Israel inachokifanya Palestina ni dhulma isiyokubalika na kila mpenda haki na amani duniani. Israel inachokifanya ndani ya Palestina ni uadui dhidi ya utu na heshima ya mwanadamu. Ni mambo yasiyokubalika na kamwe kuyenyamazia ni haramu. Si kwa Muislamu, si kwa Mkristo, si kwa mtu wa dini yoyote yule. Kunyamazia dhulma inayotendwa ndani ya Palestina ni haramu, kwa sababu utu wa mwanadamu na heshima ya mwanadamu na karama na utukufu wa mwanadamu unachezewa pasina hatia, ni jambo ambalo halikubaliki. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala si kwamba ameghafilika na yote hayo. Wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun inma yuakhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar. Msidhani kwamba Mwenyezi Mungu ameghafilika kutokana na yale ambayo wanaoyafanya madhalimu. Mungu hajaghafilika. Inma yuakhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar. Mwenyezi Mungu anawachelewesha mpaka katika hiyo siku ambayo macho yatakodoka, macho yatakapotoka yakiona adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo dhulma hii ni dhulma ambayo haikubaliki. Na ardhu al-Quds ni ardhun arabia islamia min bahriha ila nahriha, ni ardhi ambayo isiyo na shaka, ni ardhi ya Palestine, ni ardhi ya Uislamu, min bahriha ila nahriha, kuanzia katika bahari yake mpaka katika mto wake. Kwa maana ardhi yote ile ambayo Waisraeli wameendelea kuimega toka miaka hiyo mpaka leo na bado hawajatosheka, wanataka kuifuta kabisa Palestine katika uso wa ardhi. Ni jambo ambalo halikubaliki. Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA kama chombo cha Waislamu, tayari kiongozi mkuu wa chombo hiki ambaye ni Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali alitoa tamko akilaani yale yote ambayo yanayoendelea Palestine juu ya dhulma ya Israel dhidi ya Wafalestini. Ni jambo ambalo halikubaliki, na huu ndio msimamo wa baraza na ndio msimamo wa watu wote ambao wanaopenda amani. Uzuri wa nchi yetu ya Tanzania kihistoria imekuwa ni nchi ambayo imepigania haki na ukombozi wa nchi mbalimbali, si za Afrika tu, hata nje ya Afrika. Toka utawala wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alionyesha wazi kupingana na taifa hili ambalo linawanyima haki wa Palestine na kupora ardhi yao bila ya aibu. Ni jambo ambalo toka muasisi wa nchi hii hakukubaliana nalo. Na sisi kama Watanzania tuna haki tunapoona dhulma, na hasa tukiwa ni kama Waislamu, kupingana na jambo hili ambalo hatusemi kwamba ni madai ya Waislamu tu, hata wasiokuwa Waislamu wameendelea kushuhudilia madhila haya na kuyapinga ayanan kwa uwazi kabisa.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.